Maofisa wa upelelezi wa jinai kaunti ya Baringo wanachunguza mauaji ya watu wawili ambao maiti zao zilipatikana zimetupwa kando ya barabara ya Kabarnet kwenda Iten. Maiti ya tatu ilipatikana katika eneo karibu na mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Hofu iligubika mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo mwendo wa saa 2 jana jioni baada ya maiti mbili za wanaume kupatikana zimetupwa kando ya barabara kuu ya Kabarnet kuelekea Iten. Maiti hizo zilikuwa uchi pamoja na majeraha mabaya katika sehemu mbalimbali za mwili, ishara kwamba waliteswa kabla ya kuuawa. Mmoja alikuwa amekatwa mkono huku mwingine akiwa amejeruhiwa usoni. Maafisa upelelezi katika kaunti ya Baringo wakiongozwa na Joseph Mumira wameanza uchunguzi kutambua maiti hizo pamoja na kubaini kiini cha mauaji hayo na ni nani walihusika.
There were no identification documents on the bodies. One was naked and the other one had just, I think, a boxer. One had a missing hand and one had a bruised face, a face that showed that maybe that somebody had been assaulted or something like that.
Na inaonekana ni kama hii mili ilitupwa kama siku mbili kabla siku ya leo, kwa sababu sasa hivi ukiona mwili ndio inaanza kuoza, na watu tumeshtuka tukasema hii mili imetoka wapi? Na wenye wameiangalia kabisa kwa karibu wameona kwamba hii mili sio watu ya hapa, hawajulikani.
Maiti nyingine ya tatu ilipatikana eneo la Kolol karibu na mji wa Iten katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet. Maiti hiyo pia sawia na zilizopatikana Baringo ilikuwa uchi na majeraha mwilini. Polisi wameomba wananchi kuwa na utulivu wanapochunguza mauaji hayo, huku wakisema kwamba hawana ushahidi kuwa mauaji ya watatu hao yanahusiana. Wakazi mjini Kabarnet wameomba polisi kuimarisha usalama ili kuzuia visa vya watu kuuawa kwingine na kutupwa sehemu hiyo.
Wanataka kuturn Baringo into Yatta, into river Yatta, river Yala, I mean. Na tunakemea hiyo katika jina la Yesu. Hatutaki Baringo ikuwe River Yala kabisa, tunakataa. Na tumesikia hata kuna ingine imepatikana kwingine tena ng'ambo ile. Tunakataa kabisa hiyo mashetani isikuje Baringo, wasikuje kutuchafua jina Baringo.
Maiti hizo zimehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Baringo, huku polisi wakitoa wito kwa familia ambazo zimewapoteza jamaa zao kujitokeza. Kufikia hivi jioni, maiti iliyopatikana karibu na mji wa Iten imetambuliwa na jamaa zake. Kulingana na familia yake, marehemu ni afisa wa polisi aliyekuwa na hudumu kaunti ya Embu.
The thing that inatusumbua sisi, me I knew he was doing something with a police officer named Otieno. I don't know it's a region or something. But nobody's anatuambia anything. Si tumekuja hapa tunahangaika, eh? Na alikuwa job.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.